Akizungumza na vyombo mbalimbali vya habari jijini Dar es Salaam, ikiwa ni siku moja tu baada ya mkurugenzi wa ulinzi na usalama wa Chadema kushikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuhusishwa na mashambulio ya watu mbalimbali, katibu mkuu wa chama hicho Dr. Willibrod Slaa amesema licha ya chama chake kutoa taarifa katika jeshi la polisi juu ya uwepo wa baadhi ya watu wasiojulikana wanaoandika barua kwa kutumia majina pamoja na sahihi za viongozi hao, lakini jeshi hilo limekaa kimya bila ya hatua zozote za makusudi kuchukuliwa.
Kwa tunachoeleza hapa ni jinsi polisi na vyombo vingine vya dola vinavyoshiriki katika kutengeneza propaganda chafu dhidi ya Chadema za kuwahusisha viongozi wa Chadema na unyama unaoendelea nchini wa kutesa watu, kupiga, kung'oa kucha na baadaye kuwatelekeza wakiwa nusu mfu. Kwa hiyo hatutaingia sana kwenye hayo yanayoendelea huko ndani, wala sitaongelea sana kwenye mambo yaliyoko kwenye mtandao kwa sababu yako chini ya polisi na kwa utaratibu wao. Mpango huu ulianza katika tukio la kutekwa kwa Dr. Steven Ulimboka, ukaenda kwa mwandishi wa habari Daudi Mwangosi na baadaye kwa mwenyekiti wa jukwaa la wanahariri Absalom Kibanda, na kwa bahati mbaya sana, kwa namna moja au nyingine, mkakati huu umekuwa ukilihusisha jeshi la polisi katika hatua za utekelezaji wake.
Aidha, Dr. Slaa amesema Machi 11 mwaka huu walipata taarifa kutoka kwa vyanzo vyao vya habari vya kuaminika kutoka ndani ya usalama wa taifa kwa kile alichodai kuwa zilivuja kutokana na uwepo wa mpasuko na makundi yanayotokana na sakata la uchaguzi mkuu ujao juu ya uwepo wa uratibu wa suala hilo la Kibanda, huku akiwataja kwa majina baadhi ya viongozi wa usalama wa taifa waliohusika katika mpango huo.
Ndani ya usalama wa taifa. Na nawaambia hili ili muelewe kwamba siku zote nimesema usalama wa taifa unavuja kwa sababu ya makundi ndani ya CCM. Usalama wa taifa umegawanyika kulingana na idadi ya wagombea wa CCM wa 2015. Kwa hiyo taarifa zao ziko nje nje.
Kutokana na hali hiyo, amelitaka jeshi la polisi kufanya kazi bila ushabiki ama shinikizo la kisiasa lenye lengo la kuichafua Chadema, pamoja na kuitaka serikali kuunda tume huru ya kimahakama kwa ajili ya kuchunguza ukweli wa matukio mbalimbali ya utesaji na vifo vyote vyenye mashaka vinavyotokea hapa nchini. Kutoka Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela, ITV.